Hallelujah. Amen. I greet you in the name of Jesus.
Yesu,
Shall we bow our head in prayer?
tuiname vichwa maombi.
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
here we are in your presence.
tuko hapo muwepo wako,
We believe in your word, and your word is life.
tunaamini neno lako na neno lako inakuwa uzima.
We believe you talk through your word.
Tunaamini unazungumza nasi kupitia neno lako.
We bow down and we are ready to hear from you,
Tunainama mbele yako, tuko tayari kusikia kutoka kwako, kwa maana uko Mungu wa juu.
because you are the Most High God. Speak to us.
Zungumza nasi.
In the name of Jesus we pray.
Mu jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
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 It's good to be in the house of the Lord.
Inakuwa vizuri sana kuwa ndani ya nyumba ya Bwana.
How many are happy to be in the house of the Lord?
Wangapi wenu mnakuwa na furaha? Raha iko.
Amen.
Amen.
I want to thank God for this opportunity
Nasema asante kwa Mungu kwa bahati hii
to stand before you.
kusimama mbele yenu.
To Him all the glory.
Kwake yeye utukufu wote.
I want also to thank the committee
Napenda sana kushukuru wazee na kamati ya wazee
for the trust they've put in me
kwa tumaini walitia kwangu
to allow me to stand before the church.
kuniruhusu nisimame mbele ya kanisa na mataifa.
Once again, I say thank you.
Tena asante.
I thank everyone here
Nashukuru tena wote nyinyi wote mko hapa
to accept to come and to worship together.
kwa kuitika kukaribia hapa na kuabudu pamoja.
To God all the praise.
Utukufu wote ukwe kwa Mungu.
When you accept to come and to worship with us,
Ulipoitika kuja na uabudu na sisi,
you have taken a decision,
ulikamata uamuzi.
which means in life,
Inamaanisha kama ndani ya maisha tunakuwa tunakamata uamuzi mara mingi.
we do take decision. We take decision due to some circumstances.
Tunakamata uamuzi kuhusu kwa ajili ya hali fulani.
We take decision when we pass through a certain experience.
Tunakamata uamuzi ukipitia ndani ya matukio fulani.
We take decision when we realize that we are in the wrong way
Tunakamata uamuzi tukitambua kama tuko njia mbaya.
for you to reach the goal.
Kwako wewe ufike kwa ile matokeo yako,
That's the reason why we take decision.
ndio maana unapenda ukamate uamuzi.
By accepting Jesus as Lord and Savior,
Kwa kuitika Yesu kama vile Bwana Mwokozi wako, inakuwa ni uamuzi ulikamata.
it's a decision. When you say, I want to be a Christian,
Uliposema napenda kuwa Mkristo, ulikamata ni uamuzi.
you have taken a decision. And when you have taken that decision,
Na ulipoikamata ile uamuzi,
you have set some goal.
ulitia lengo moja.
Some goal you want to attain.
Ulisema ulitia malengo unapenda uifikie.
And that goal,
Na ile lengo
we can say it's a long run project.
inakuwa ni manake ni safari ndefu kufikia ile ulengo.
Or we can call it a lifetime journey.
Inakuwa ni safari ya maisha yako yote utele.
Therefore, we say our life is a journey.
Ndio maana tunasema maisha yetu inakuwa ni safari.
And when we talk about the journey,
Na tukizungumzia safari,
we see someone moving forward.
tunaona mtu anaendelea mbele.
It's too difficult when you talk about a journey to see someone going backward.
Inakuwa vigumu ukisema safari naona mtu anaendelea anaenda nyuma.
Even in our life, when years are passing,
Maisha yetu kama miaka inapita tunakomaa.
we grow up. We don't decrease in year.
Hatushuki kwa miaka.
We always increase.
Tunaongeza miaka.
There's no one who can say today I'm celebrating 15 years old and the next year I say I'm celebrating 14.
Hakuna yule atasema mimi naenda kusherehe miaka 15 kisha yake mwaka inakuja inapita unasema miaka 14.
So which means we are moving forward.
Maana yake inamaanisha tunaendelea, tunasonga mbele.
Life is a journey.
Maisha inakuwa ni safari.
As a Christian,
Kama Mkristo,
being a Christian,
kuwa Mkristo,
you cannot separate being a Christian and your life.
hauwezi kuachanisha maisha yako na kuwa Mkristo.
They merge.
Maana yake inaungana.
Therefore, we can say a believer, a Christian,
Ndio maana utasema mwaminifu Mkristo
is a life journey.
inakuwa ni maisha safari ya maisha.
Remember where you're coming from.
Kumbuka mahali ulipotoka.
For those who have been in a hard situation
Kwa wale unapitia hali ngumu, kwa jana yenu,
in the past, people who have been at the rural area in Africa, they know.
kwa wale walikuwa ndani ya makambi mwa Afrika mnajua,
When you say, I'm traveling,
ukisema kama ninaenda kusafari,
I'm embarking in a journey, you go.
unaenda unasonga mbele.
And when you start going,
Na ukianza kwenda mbele,
Even when the mean of transportation is not working anymore,
Hata kama ile kitu ulikuwa unatumia kama vile cha kusaidia msafara hakitumiki tena,
you still have that hope to go where you are going.
unakuwa na ile tumaini ya kusonga mbele na kuendelea.
You still have that hope that I'm going to reach the destination.
Unakuwa na tumaini kama utafika kwa ile mahali unapoenda.
For some people who have experienced that kind of situation,
Kwa wale watu mnapitia kwa ile matukio, ile una uzoefu,
you can spend a week for a place where you're supposed to do just 2 hours.
unaweza kufanya wiki moja kwa kutembea kwa safari ya masaa 2.
But that person doesn't give up.
Lakini yule mtu hasitakata roho.
Why?
Kwa nini?
He has seen what he spent as money.
Aliona ile alitumia kama fedha,
He doesn't want to spend that money twice.
asipende kutumia fedha ile mara mbili.
He has seen what he has spent as time.
Aliona ile alipitisha muda, asiwezi kurudia tena.
So he cannot go back. To go back and restart the journey, that is impossible.
Kurudia tena na kuanza kipya haiwezekani.
Our wish is to reach the destination.
Ile anakuwa tumaini yake ni kufika kwa ile lengo yake.
The only way you can go back,
Njia moja tu ya kuenda ya kurudia kumgongo
it's when you meet someone who tells you that where you're going, you face an accident.
ni kama unafika barabara na mtu anakuambia kule unakoenda utapata ajali,
Or where you are going, there's war.
au kule unakoenda kuna vita.
That's the only way.
Ni njia tu moja.
We are in a journey as a Christian.
Tuko msafari kama Wakristo.
I don't know how many they remember when they were starting the journey with Christ.
Sijui wangapi wenu mnakumbuka wakati mlianza safari na Kristo?
Can you remember?
Unaweza kukumbuka
When did you decide to become a Christian?
wakati gani ulikamata uamuzi ya kuwa Mkristo?
We as a Christian, we have a goal.
Sisi kama Wakristo tunakuwa na lengo yetu, na ile inakuwa marudio yetu ni kufika ufalme wa mbingu.
And our destination is to reach the kingdom of God. Our destination is to reach heaven.
Marudio yetu ni kufika mbingu.
Our destination is the day we meet Jesus.
Marudio yetu ni siku tutakutana na Yesu.
Our destination is that day we'll be in the presence of our Father.
Ile inakuwa marudio yetu ni ile siku tutakuwa ndani ya uwepo ya Baba yetu.
This is not an easy journey.
Haina safari iko rahisi.
This journey, there's no excuse.
Kwa hii safari hakuna sababu.
Once you embark in that journey, there's no going back.
Ukianza ile safari hakuna tena kurudia.
It's a life decision.
Inakuwa ni uamuzi wa maisha yako yote.
Let me tell you that this is the best decision ever.
Acha nikwambie kama hii uamuzi inakuwa ya vyema sana kuyote umeshafanya.
To be a Christian, it's a good decision because in that journey, there's a reward waiting for you.
Kwa Mkristo inakuwa uamuzi nzuri, kwa maana kwa ile safari kuna kwa matokeo nzuri na kushunga.
Not just a short-term reward,
Haina tu ya kidogo, muda kidogo mfupi, lakini inakuwa ni ile matokeo ya milele au zawadi ya milele.
everlasting reward. It's really unfortunate. It's really unfortunate.
Inakuwa ya kuhuzunisha sana
Some of our fellow Christian brothers and sisters,
kwa wengine wa ndugu zetu wa Kristo, wa kaka na dada, kisha kupitia ndani ya magumu, kisha kupitia ndani ya majaribu,
after tribulation, after temptation, they decide to go back.
wanakamata uamuzi wa kurudia nyuma.
They think that the best is the other side.
Wanawazia kama vizuri viko kungambo ya pili.
As they always saying, the green pasture
Kama vile wanasema majani
is attracting everyone.
inakuwa vizuri kwa macho ya kila mtu.
Everything is shining, attract everyone.
Yote inakuwa inangaa, inakuwa inaita kila mtu.
But I want to tell you that take decision.
Acha nikwambie, kamata uamuzi wako,
And today,
na leo
you have to take a decision.
lazima ukamate uamuzi.
Don't look back.
Usiangalie tena nyuma.
And our topic tonight,
Na kichwa ya neno la leo,
if you look back,
kama unaangalia nyuma,
you are not fit for the kingdom of God.
haueneani kuingia ndani ya ufalme wa mbingu.
If you look back, you are not fit for the kingdom of God.
Ukiangalia nyuma, hauenei kurithi ufalme wa Mungu.
Let's open our Bible.
Acha tufungule maandiko.
Let's open the book of Genesis,
Tuingie mkitabu cha Mwanzo,
chapter 19.
sura yake 19 ya na kenda,
We're going to read verse 26.
na tutaanzia 26.
It's a well-known story.
Inakuwa ni hadithi moja inajulikana vizuri.
Can somebody read 26?
Kuna kwa wale atakayetusomea 26,
Genesis chapter 19, verse 26.
Genesis chapter 19, verse 26.
19:26.
Yes.
But Lot's wife, from behind him, foolishly and longingly looked back towards Sodom in an act of disobedience, and she became A pillar of salt. Amen.
Mais la femme de Lot regarda derrière elle et elle devint une statue de sel.
Amen.
Amen.
Amen. Our next verse is from the book of Luke,
Na ya pili itakuwa kitabu cha Luka
chapter 9.
9,
Luke chapter 9,
Luka
verse 61 to 62.
9 na sura yake ya pili, ya kwanza mpaka ya pili.
Luke 9, 61, 62.
Sura 9.
Et autre dit aussi, pardon, et un autre dit aussi, Seigneur, je te suivrai, mais permets-moi premièrement de prendre congé de ceux qui sont chez moi dans ma maison. Et Jésus lui répondit, aucun homme n'ayant mis la main à la charrue et regardant derrière lui n'est qualifié pour le royaume de Dieu. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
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 Our first verse
Ile sura yetu ya kwanza
is talking about Lot's wife.
inazungumzia mke wa Loti.
We all know about Lot.
Tunajua hadithi ya Loti.
Lot was a nephew to Abraham,
Alikuwa ni mkizazi ndugu wa Abrahamu
and he moved to Sodom and Gomorrah.
na akahamia Sodoma na Gomora.
That way he was living.
Na ndio mahali alikuwa anaishi.
And when God wanted to destroy Sodom and Gomorrah,
Na wakati Mungu alipenda kuharibisha ile Sodoma na Gomora,
Abraham was pleading for his sake
Abrahamu alikuwa analilia maombi kwa ajili yake.
because he had a nephew.
Kwa maana alikuwa na ndugu kule Sodoma.
So he knew, at least my nephew knows God.
Alijua kama ule ndugu yangu anampenda Mungu.
My nephew has been with me and I know him. He knows God.
Na Mungu wangu alikuwa pamoja na mimi, anamjua Mungu.
So here we are in the situation whereby
Hapa tuko ndani ya hali moja ile
Lot and his family,
Lot na mke wake
they are saved from that destruction.
wanakombolewa kwa ile uharibisho ulikuja.
They are saved in that destruction.
Walikombolewa.
So they were asked to move out.
Walipewa ruhusa ya kutoka na kwenda.
Him and the whole family to move out to go to the hills.
Jamii yake yote waliwaambia watoke waende.
And they gave them a warning.
Waliwapatia angalisho.
When you are going,
Mahali unapoenda, mkianza kwenda usiangalie tena mgongo.
don't look back. Go until you reach the next village.
Mwende mpaka mufike kuile muji ya kufuatia.
We can see that Lot's family has been saved
Tunaona kama familia yake kweli ilikombolewa kupitia kwa ajili ya Lot, jamii yake yote ilikombolewa.
through Lot. It's because of Lot that's why the whole family has been saved. I don't know how you have been saved.
Mimi sijui namna gani ulikombolewa.
Were you saved through your parents?
Ulikombolewa kupitia wazazi wako,
Were you saved as someone took you in a church?
au mtu alikubeba kanisani,
Are you just growing in a family where we worship God?
au unaenda tu kwa ajili familia inamwabudu Mungu?
I want you to go back.
Napenda urudishe mawazo yako.
I want you to see yourself.
Napenda ujione tena.
How did you know about Jesus?
Ulijua je, ulimjua Yesu namna gani?
Lot's wife and his family were saved.
Mke wa Loti na familia yote mzima ilikombolewa.
And they were moving to the hill.
Na walikuwa wanaenda kwa mji ya kufuatia.
The only condition,
Ile ilikuwa tu kama condition,
they are not supposed to look back.
hawakupasha kuangalia kumgongo au kuangalia nyuma.
Once we accept Jesus as Lord and Savior,
Tunapomwitika Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu,
the more we go into the Word of God,
tukiingia tena kwa utele neno la Mungu,
there are some warning.
kunakuwa maangalisho.
There are some warning.
Kunakuwa maangalisho.
In this journey you have started,
Kwa safari umeanza,
our God doesn't love sin.
Mungu wetu hapendaki dhambi.
Our God doesn't like to see this.
Mungu hapendaki kuona hiki.
And the more we know those warnings,
Kwa kujua vizuri zile maangalisho, tunaendelea mbele vizuri.
we are moving forward. There is ungodly things
Kunakuwa vitu vile havina vya kimungu
where we are warned that not to touch.
na tulipewa angalisho ya tusiviguse.
So being a Christian, we are there to praise God.
Kwa Mkristo tuko pale kumsifu Mungu.
We are there to follow the instruction from God.
Tuko pale kufuata yote yanakuwa ni uamuzi wa Mungu.
Brothers and sisters, while Lot and his family, they were running,
Kaka na dada, Wakati Lot na familia yake walikuwa wanakimbia,
they were taking that journey.
walikamata ile safari,
Lot's wife decided
lakini mke wa Lot akakamata uamuzi yake, akaangalia mgongo,
to look back. She decided to look back.
akaangalia nyuma.
The Bible says
Biblia ikasema,
she became a salt, I mean a pillar of salt.
Biblia inatuambia kama aligeuka anakuwa alikuwa maana yake stati ya chumvi, mbuzo ya chumvi.
So she became a pillar of salt.
Alikuwa mbuzo ya chumvi,
So what happened is she disobeyed.
maana yake alikataa kutii.
So despite that warning, she looked back.
Waliwapatia angalisho na yeye akakataa asikutii.
And as a punishment,
Na kama vile pigo akakuwa ile nani stati ya chumvi.
she became a pillar of salt. My brother and my sister, once we embark in this journey of Christian,
Kaka na dada, ukianza safari ya kama Mkristo,
this journey of being a Christian,
hii safari ya kwanza kama Mkristo, usiangalie nyuma.
don't look back. Once you have been saved, once you have been saved, don't look back.
Ukikombolewa, usiangalie tena nyuma.
When we say don't look back, which means don't say, okay, now that I'm a Christian,
Tukisema usiangalie nyuma, inamaanisha usiseme kama ndio niko Mkristo.
I think this is something I can do.
Unasema mimi nawazia hiki naweza kufanya.
You get into fornication.
Unaingia ndani ya dhambi,
You get into some places where you're not supposed to put your feet.
unaingiza miguu yako mahali pale haustahili kuingia.
You go clubbing, if I can say.
Unaenda hata kuma clubs za usiku,
How many things happening? Drinking.
unaenda unakunywa.
You can say, oh,
Unaanza kusema
show me where it's forbidden to drink.
uniambie mali inaandikiwa nisikunywe.
Let me tell you, it's forbidden to be a drunkard.
Acha nikwambie, inakataziwa kuwa mlevi,
Because the Spirit of the Lord is no longer with you when you are drunk.
kwa maana roho ya Mungu tena haina nafasi ndani yako. Ukilewa
You go doing those evil things.
unaenda kufanya vile vitu vya havina vya Mungu vibaya,
And when you are doing those things,
na mkufanya vile vitu
for sure you think that I'm alone here.
kweli unasema niko mipeke,
I have only my friend who are not even Christian.
niko tuna marafiki zangu hawana hata Wakristo, na wao wanaifanya, tunaifanya pamoja, tunafurahia maisha yetu.
So they do it. Let's do it together. Let's enjoy our life. Nobody sees you.
Hakuna mwenye anakuona.
Whatever you do in the dark,
Yote unafanya kwa giza,
somebody sees you.
kuna kwa ule anayekuona.
That's the truth.
Ile inakuwa ni ukweli.
Even if you think that there's no one who can see you, even if you think that, oh, we're just within ourselves.
Hata kama unawazia hakuna mwenye anayekuona, unaweza kusema tuko si pekee.
Nowadays, what you do even with two people,
Kwa masiku hizi hata ile unafanya na watu wawili, mafoto yanaweza kutoka mitandao.
pictures are coming on social media. That shows that you are not only two.
Inaonyesha hamna watu wawili.
There's no way that you are going to trust anybody.
Hakuna namna unaweza kutumainia mtu wote.
Whatever you do in a hidden place, it will come out.
Yote unafanya kwa uficho inaweza yatatoka.
And when you do it in a hidden place, which means somehow you know that it's bad.
Na ukifanya kwa uficho inamaanisha njia moja, unajua kama iko mbaya, unajua kama ndani yako ule wa roho ndani inakuambia kama ile niko nafanya haina ya kustahili, haistahili kwangu mimi kama Mkristo.
Somehow your conscience is telling you that what I'm doing is not worthy. It's not worthy for me as a Christian to do it. You just go back
Unairudia, tunaifanya
and fall in the trap.
na unaanguka tena ndani ya hiyo, unarudia,
You just go back and fall again and again and again.
unaanguka tena na tena na tena,
And you are even proud to say our God is a merciful God.
na unakuwa na ile kiburi ya kusema kama Mungu wetu ni Mungu wa huruma.
You know the word of God.
Unajua njia ya Mungu, unajua mangalisho, lakini unaendelea kuifanya.
You know the warning. But you keep on doing it. What you do in darkness,
Ile unafanya kwa giza, ndani ya giza,
either you like it or not, someone will know it.
ukipenda upende, kuna kutakuwa ule atakayejua.
God can open to someone.
Mungu anaweza anaifungulia kwa mtu.
You may think that I have a secret.
Unaweza kusema nina siri,
But if you're in the presence of someone
lakini ukikuwa muwepo wa mtu mmoja, ule ana uwepo wa Mungu,
who has the presence of God, your secret is like on screen.
Siri yako inaweza kutoka kama vile uko unaangalia TV.
I will not encourage you to go back.
Sitakupatia moyo ya kurudia tena.
In the world, there's nothing.
Mudunia hamuna kitu.
In the world, there's perdition.
Mudunia muko tu upotevu.
In the world, you are lost.
Mudunia unapotea.
You have invested a lot being a Christian.
Umetoa ya mingi kwa Mkristo.
You have passed through different stages.
Umeshapita ndani ya mahatari ya kuachana.
You are no longer a baby.
Hauna mtoto.
You are no longer a spiritual baby.
Hauna tena mtoto mkiroho.
You are a grown-up.
Umeshakomaa.
You know the word of God.
Unajua neno la Mungu.
You know what it means.
Unajua kwa inamaanisha nini kwenda kujitoa kupitia neno la Mungu.
Meditate the word of God. You know what it means. God talking.
Unajua wakati Mungu yuko anazungumza na wewe.
Just for simple things, you just slide back.
Kwa vitu tu vya kawaida vya vulebule unaenda unarudia nyuma.
Paul said in the book of Philippians 3,
Paulo anasema kitabu cha Wafilipo 2 au 3,
indeed, I count everything as a loss
kweli ninahesabu vyote kama vile upotevu
because of the surpassed worth of knowing Jesus.
kwa ajili ya ile hekima ya kumjua Yesu.
For his sake,
Kwa ajili yake
I have suffered the loss.
nimeteswa ile kupotea.
For me,
Kwangu mimi
it's a gain.
inakuwa nimepata.
Which means when you accepted Jesus,
Inamaanisha kama unamuitika Yesu,
there's something you have to lose.
kuna kwa kitu kile utapoteza.
When you accept Jesus, there are some people you have to lose.
Ukimuitika Yesu, kutakuwa watu lazima uache.
When you accept Jesus, some of your family members, you have to lose them.
Ukimuitika Yesu, wengine wa jamii wako utawacha.
When you accept Jesus, no one.
Ukimuitika Yesu, hakuna mmoja hata mmoja.
Some of them, they'll never be happy with you.
Wengine hawatakuwa na furaha kwako.
People, Jesus, you have the light with you.
Ukimuitika Yesu, unakuwa na nuru ndani yako.
And you carry your light everywhere you go.
Na unakuwa na nuru mahali popote unapoenda.
Everywhere you go, you have the light. And that light is disturbing them.
Na ile nuru inakuwa inawapatia nani, inawazuru.
You can see, if you are really somebody spiritual, you can see that my light is disturbing my people around me.
Kama uko mtu wa kiroho, utaona kama nuru yako inakusumbua watu pembeni yako.
You can see people hating you.
Utaona watu wanakuchukia tu.
You can see some people don't never get in your office.
Wengine hawataingia ndani ya ofisini yako.
I've seen some people who never got in my office up to now.
Nimeshaona watu wanakataa kukanyanga mguu wa ofisini yangu.
They only stand by the door and say what they have to say.
Wanakanyanga kumlango, wanasema ile wanataka kusema na wanaondoka.
Carry your light.
Kamata nuru yako na utembee nayo.
Be a Christian.
Kuwa Mkristo.
Be proud to be a Christian.
Kuwa na ile fieri ya kuwa Mkristo.
Don't go back.
Usirudie nyuma.
You know when you go back,
Unajua ukirudia nyuma,
remember you have been a Christian for some time.
kumbuka umeshakuwa Mkristo kwa muda fulani.
Once you go back,
Ukianza songa nyuma, shetani
the devil, he won't feel pity on you.
hata kwa kusikia huruma.
Because what we do now, we disturb his camp.
Kwa maana ile tunafanya sasa, tuko naenda tunazuru ile kambi yake tu.
What we do now, we destroy his camp.
Wakati hapa tuko nasumbua kambi yake.
What we do now, we bring people to Jesus.
Ile tuko nafanya leo, tuko naleta watu kwa Yesu.
And the devil is not happy.
Na shetani asina na furaha. Kwa hiyo
I will advise you to persevere.
nitakupatia moyo ya kusonga mbele.
Move on.
Uende mbele.
Move on.
Twende mbele.
Our second reading
Ile tusoma ya pili
came from the book of Luke.
inatoka kitabu cha Luka.
So, Jesus was talking to different people.
Yesu alikuwa anazungumza na watu tofauti.
He was telling different people,
Alikuwa anaambia watu tofauti, munifate.
follow me. Jesus has said to us, follow me.
Yesu ameshasema kwetu sisi tumfate.
And when Jesus said, follow me, this person,
Na Yesu akisema mfate, huyu mtu
he said, I accept to follow you.
alisema naitia kufata.
Give me some time.
Unipatie kamuda kadogo.
Let me go back and tell my family.
Acha nirudie niambie jamii yangu.
Let me go back and fix some little things.
Acha nirudie nitengeneze biashara vyangu.
Let me go back and fix what I could not.
Acha nirudie nitengeneze ile nilishinda kutengeneza.
So let me go back and enjoy the little things, then I'll come back a Christian again.
Acha nirudie nifurahie tu vitu tudogo, kisha nitakuwa Mkristo baadaye.
Let me go back in the club.
Acha nirudie kwa ile maisha yangu,
Let me go back to enjoy my youth.
niende nikafurahie ujana wangu.
Let me go back to enjoy my time, and I'll become a Christian again.
Acha nirudie nifurahie, na kisha nitakuwa Mkristo tena.
Jesus said, follow me.
Yesu akasema unifuate.
What are the reasons we are giving?
Sababu gani tunampatia?
Do you want to go back and to fix something?
Unapenda kurudia utengeneze kitu fulani.
He said in his word, no one puts his hand to the plow
Anasema maandiko, hakuna yule atakayetia mkono wake kwa jembe au shoka na anaangalia kumgongo,
and looks back is fit for the service in the kingdom of God.
au ule mtu asienezi kuingia na ufalme wa Mungu.
When we talk about a plow,
Tukizungumzia kuhusu shoka au jembe, inakuwa ni chombo,
it's a tool. A plow with tool we use in the field.
ni ile tunalimia nayo, tunaitumia kwenda kupanda miti, tunaitumia kwa maana tunapenda kuona
We use it for planting. We use that tool because we want to see our line straight in the field.
maanake mistari inanyoloka mashamba, tunapenda kuona
So we want to see our product to grow properly.
ile mavuno yetu ikomale vizuri.
So putting your hand to the plow,
Ukikamata jembe na unatia mkono wako,
it requires attention.
inahitaji maanake ukuwe na ile uangalifu.
So it requires attention
Inahitajika uangalifu wako, kwa maana ukiangalia mahali pengine
because if you are disturbed, the line won't be a line anymore.
ile mstari haitanyoloka tena, inaweza inajikunja.
It might be a curve. That line, after, when you have worked like for 20 minutes and you realize that the line is no longer a line,
Ukitumika hata 5 minutes unaangalia ile mstari yako inakunjama,
so it will be difficult for you to start again.
itakuwa vigumu kwako tena kuanza kipya.
Therefore, once you put your hand on the plow,
Ndio maana ukitia mkono kwa ile jembe, tia makini yako, tia makini yako.
put your attention, be focused. You cannot start plowing and start looking back.
Hauwezi kuanza kwa kulima na unaangalia kumgongo.
To look back,
Ukiangalia kumgongo
that's where you lost control.
ni pale utapoteza ile utapoteza control yako.
To look back, that's where your attention is divided.
Ukiangalia kumgongo ile makini yako itapotea, itavunjika.
To look back, that's where everything you are going to do, it won't be a success.
Ukiangalia kumgongo, yote utakayofanya haitaleta matokeo mazuri.
Jesus said you cannot serve two masters.
Yesu anasema kama hauwezi ukatumikia walimu wawili, hauwezi.
You can't. There's one you love and the other one you hate.
Kutakuwa mmoja utakayependa kuliko mwingine na mwingine utachukia.
So when you are doing something,
Ndio maana ukikuwa unafanya kitu, tia kwa makini.
be focused. When you decide to be a Christian,
Ukichagua uamuzi wa kuwa Mkristo,
it's the same way you decide to hold the plow.
ni vile vile ukikamata uamuzi wa kukamata jembe.
Be focused and move forward.
Tia umakini wako na uendelee mbele.
Life, it becomes a challenge when you look back.
Maisha inakuwa manake ya vigumu ukiangalia kumgongo.
Looking back,
Na kuangalia kumgongo kwa huku nyuma
let me tell you this.
inakuwa hivi.
What you had back,
Ile ulikuwa nayo kule nyuma
who you were in the past,
au ule mtu ulikuwa jana yako,
I don't think your past is better than today.
sifikirie kama jana yako iko vizuri kuliko leo.
Check your past.
Tazama tena vizuri jinsi jana yako ilikuwa.
How many of us, if they say you have to go back where you are coming from or where you started, are going to raise their hand and say, let me go back?
Wangapi wetu wakisema mrudie kule mlianza, mtanyorosha mikono na kusema mimi nitaenda, nitarudia nyuma.
Tomorrow is always better.
Kesho yako itakuwa vizuri na vema kuliko.
The future is always better.
Maana yake kesho yetu inakuwa na tumaini kwa vizuri.
So don't look back.
Usiangalie nyuma.
When you are back in a journey, don't look back.
Ukienda kwa safari, usirudie nyuma.
Move forward.
Uende mbele.
Despite of tribulation, despite of temptation, don't look back.
Haijalishi yote majali, haijalishi yote usiangalie nyuma.
There will be problem. There will be situation where you're going to face and you say, oh God, where are you?
Kutakuwa mashida ndio. Kutakuwa mahali kutakuwa unapitia magumu, utasema Mungu uko wapi?
Why am I passing through this situation?
Kwa nini napitia ndani ya hali hii?
Let me tell you, don't look back.
Acha nikwambie, usiangalie nyuma.
Focus. Be focused and see God making a way.
Tia uamuzi wako, tia nani umakini wako, na utaona Mungu anatengeneza njia.
When you decide to become a servant of God,
Ukichagua kuwa mtumishi wa Mungu,
not even a servant of God, we are all servants of God.
sisi wote ni watumishi wa Mungu.
Because a Christian is a servant of God.
Kwa maana Mkristo ni mtumishi wa Mungu.
Wherever you go, you represent God.
Mahali popote unaenda unakuwa ni mfano wa Mungu.
Wherever you go, the light of God is with you. Don't hold your plows with negligence.
Usikamate jembe yako na makusudi na uzembe.
Put your energies.
Tia ile nguvu yako yote, tia roho yako yote,
Put your heart. Focus to the perfection.
na uende ukatie umakini wako kwa ile matengenezo mazuri.
Don't be one leg outside and the other one in.
Usikuwe na mguu mmoja ndani na mwingine nje.
Have your two legs in the presence of God.
Tia yote miguu yako mbili ndani ya uwepo wa Mungu, na uweze kutia umakini wako na kumtumikia Mungu huyu.
Focus and serve this God. The Bible is full of stories.
Biblia inakuwa na mahadithi za mingi,
And when you read those stories,
na ukizisoma zote
you read them as story,
utazisoma kama vile mahadithi, hautaielewa.
you won't understand. When you read them spiritually, there's something you learn.
Ukisoma kwa kiroho kutakuwa kimoja utajifunza.
The Israelites, they left Egypt.
Watoto wa Israeli walitoka Misri, walikombolewa kutoka Misri, wakakombolewa kwa kutoka utumwa.
They were saved from Egypt. They were saved from slavery. They were saved.
Walikombolewa.
And when they left Egypt, they left and they had a purpose.
Walipotoka Misri walikuwa na ile usababu na lengo,
And their purpose,
na ile sababu yao
it was to go
ilikuwa ni ya kwenda na kumtumikia Mungu.
and to serve God. To go and serve God.
Kwenda na kumtumikia Mungu.
Can you be saved but not enter the Holy Land?
Unaweza kukombolewa lakini hautaingia ile urithi wa utukufu.
Can you be saved but not enter the kingdom of God?
Unaweza kuwa unakombolewa lakini bila kuingia ndani ya ufalme wa Mungu.
Can you be saved and not coming to the fullest of inheritance of Christ?
Unaweza kukombolewa na unashinda kuingia ndani ya utele wa ile yote ya malipo ya Yesu Kristo.
Yes.
Ndio.
You can speak in tongue.
Unaweza kuongea ndani ya lugha.
You can pray all over the night.
Unaweza kuomba usiku mzima wote.
You might not reach the kingdom of God.
Hautakaingia katika ufalme wa Mungu.
The simple story of this Israel leaving Egypt,
Ile hadithi ya watoto wa Israeli kutoka Misri,
600,000 people, I mean men,
watu kama 600 wakatoka Misri
they left Egypt for the promised land.
kwa ile nchi ya ahadi.
How many reached the promised land?
Wangapi walifika kwa ile nchi ya ahadi wao?
4.
Wanne.
From the 6,000, 600,000,
Kwa ile utele na mia wa watu, inamaanisha maisha yetu inakuwa ni safari, na kwa ile safari
which means our life is a journey. And in that journey, let's be conscious of what we are doing.
acha tukuwe na angalisho ile tunafanya.
These people, the Israelites,
Hao watoto wa Israeli
they were their own problem.
wao walikuwa ni shida yao peke yao,
They were part of their own problem.
walikuwa ni shida kwao peke yao,
They made themselves not to reach the land.
walijifanya peke yao wasifike kwa ile nchi, walijifanya peke yao wasiriti ile ahadi ya Mungu.
They made themselves not to reach where God promised them. Even Moses, as a servant of God, Moses, who was talking to God, Moses talking to God, he could not reach.
Hata Musa kama mtumishi wa Mungu, Musa alikuwa anazungumza na Mungu. Musa alikuwa anazungumza na Mungu, asikufika.
Just to tell you that when you are saved,
Nikukwambia tu kama unakombolewa,
mind.
tia angalisho.
When you are saved,
Ukikombolewa,
look forward.
angalia tu mbele.
There are some little words we use in our languages.
Kuna kwa maneno kidogo tunatumiaka lugha yetu.
There are some complaints we manifest when we face tribulation.
Kuna kwa vitu tunakuwa tunasema kama tunapitia ndani ya majaribu, kama tunapitia changamoto tofauti, tunakuwa tunasema vitu.
There are some problems, different challenges. Be careful what you are saying, because your word has power.
Tia angalisho kwa maneno zako. Maneno zako zinakuwa na ile uwezo na inaweza inakushindisha ile lengo yako.
And your words can stop you to reach your destination. Your word can stop you to reach your goal.
Neno zako zinaweza inakuzuia usifike kwa ile lengo yako.
Be careful.
Kuwa na angalisho.
When you have your hand on the plows,
Kama unakuwa na mkono wako kwa jembe,
you have decided to follow Jesus.
umeshakamata uamuzi wa kumfuata Yesu.
Follow Jesus in truth and in spirit.
Umfuate Yesu kwa ukweli na kwa ndani ya kiroho.
Follow Jesus and don't be stagnant.
Umfuate Yesu na usikuwe wa kusimama simama, lakini ukuwe ndani ya kiroho.
Grow up spiritually. Grow up spiritually.
Komaa mkiroho.
And we can ask that question, why to go back?
Tunaweza kuuliza ile swali, kwa nini kurudia kumgongo?
Why are you turning back?
Kurudia nyuma? Kwa nini unapenda kurudia nyuma?
Your whole life you have been a child of a pastor.
Maisha yako yote ulikuwa mtoto wa pastor.
Why are you going astray?
Kwa nini unapenda kwenda kwa njia nyingine?
For the past 5 years you have known Jesus.
Kwa miaka 5 yote napita unamjua Yesu.
Why are you going back?
Kwa nini unapenda kurudia nyuma?
After 1 year you have known Jesus.
Mwaka mmoja umemjua Yesu.
Why are you turning back?
Kwa nini unarudia nyuma?
Why are you turning away from faith?
Kwa nini unageukia mgongo yako imani?
What were you told
Uliambiwa nini
on the day where we call a new birth?
kwa ile uzaliko wako wa pili wa upya?
What were you told?
Uliambiwa nini?
Did your father say things will be easy?
Baba yako alikuambia kama vitu vitakuwa rahisi?
Did your father or pastor say things will be easy?
Au pastor wako alikuambia maisha yatakuwa rahisi?
Did he really make full understanding of the decision you are taking?
Alikupatia alikuelewesha vizuri kwa ile uamuzi ulikamata?
Are you aware of the impact of your decision
Unajua vizuri ile inakuwa matokeo ya ile uamuzi wako
to accept Jesus as the Lord and Savior?
kumuitika Yesu kama Bwana na Mwokozi.
This message concerns all of us.
Ujumbe huu inakuwa ni kwetu sisi wote.
I want everyone to have that introspection.
Napenda kila mtu akuwe na ile utazamo wa ndani.
Because Jesus
Kwa maana Yesu
was not say words to please someone.
asiwezi kusema neno juu ya kufurahisha mtu fulani.
He was speaking what the Lord told him.
Alikuwa anasema ile inatoka kwa Mungu, Mwenyezi Mungu.
When he called us to follow him,
Alipotuita kumfuata,
it's not he wanted to be nice with us.
haina jua alipenda kuwa vizuri kwetu.
Or he was trying to tell you
Au alikuwa anapima kukwambia
in this language, actual language we use here,
mulugha tunatumia huku
a user-friendly.
ilikuwa ya urafiki.
A Christianity is not a user-friendly.
Mkristo hamuna ya nani malugha ya urafiki.
No.
Hapana.
There's law.
Kuna kwa ile inakuwa sheria, kuna kwa uangalisho.
There's warning. The word of God is never change.
Neno la Mungu haibadilikaki.
The word of God, it won't change on your turn.
Neno la Mungu haiwezi kubadilika kwa ajili ya uzuri wako.
God cannot say, let me accommodate this person into my presence.
Mungu atakwambia sema nitengeneze ni mpendezee huyu mtu.
No.
Hapana.
What he says remains the same.
Ile amesema inabakia vile vile.
And it's up to you to decide to embark in that journey, to become a Christian and to follow the word.
Na ni kwako wewe kukamata uamuzi uende kwa ile safari kuwa Mkristo na kumfuata neno lake.
And if you don't follow the word, you think that I'm going to hide my sin, I'm going to keep on doing the same thing over and over and over.
Na kama unapewa upendi kufuata neno lake, unawazia nitaficha dhambi zangu, nitaendelea hii maisha tena na tena na tena.
Lot's wife,
Mke wa Loti
when she was trying to look back,
alipenda kuangalia tena kumgongo.
obviously she knew that, oh, at this time no one is seeing me.
Aliwazia hakuna mtu ananiangalia hapa.
Yeah, that was a thought.
Ile ilikuwa mawazo yake ya mwisho.
That's the same thought all of us we do.
Ni mawazo yetu sisi wote.
At this time, no one sees me.
Hakuna mtu ananiona hapa.
At this time, I'm home. I'm doing my own thing.
Hapa niko kunyumba, niko nafanya byangu.
But let me tell you, one day,
Acha nikwambie, siku moja tu
you'll be a pillar of salt.
unawewe utageuka, unakuwa kishugulu cha chumvi.
And when you become a pillar of salt, when you become a pillar of salt,
Na ukikuwa kishugulu cha chumvi,
we all know about it.
sisi wote tutakujua na tunakuona.
It will be a disgrace.
Itakuwa manake haya taabu kubwa.
There's some disgrace in life when you get it.
Kama ukipata kitu kikutukia unapata haya, itakuwa vibaya sana.
You feel like you have to hang yourself. So, do what the Lord asks you to do.
Fanya ile Mungu anakuomba ufanye.
Follow the instruction.
Fuata ile inakuwa maandiko.
Follow the word of God.
Fuata neno la Mungu.
Christianity is not user-friendly.
Kwa Mkristo haina mulugha ya urafiki rafiki.
No.
Hapana.
We have a goal to achieve.
Tunakuwa na lengo ya kufikia.
And you have to endure.
Na unapasha kuwa na ile kujikaza, kusonga nani, kuwa na roho ya nguvu.
You have to know the implication of your decision.
Ushujaa. Unapasha kujua ile inakuwa matokeo ya ile uamuzi wako.
I want everyone to revise his decision today.
Napenda kila mtu uangalie tena uamuzi wako vizuri.
The Lord God has given us this opportunity.
Bwana Mungu ametupatia tena fursa hii.
You know, in this journey,
Unajua ndani ya safari hii
we have decided to embark
ile tumeshakamata kwenda
It's required
Inahitajika
for a Christian
kwa Mkristo
a determination.
akuwe na ile roho ya ushujaa,
It requires
kusimama imara. Inahitajika kwa Mkristo wote kujitoa,
from a Christian sacrifice, lost,
kupoteza
focus,
na kuwa na ile neno nalipotea kuwa na ile umakini na nguvu
energy, and some energy to serve God.
na nguvu ya kumtumikia Mungu.
Don't look back.
Usiangalie nyuma.
There's nothing by admiring the other side.
Hakuna kitu kenye kitakufurahisha kama unaangalia ngambo ya pili, hakuna kimoja.
There's nothing. It's all about suffering for everlasting.
Inakuwa mateso juu ya wa milele.
Press on
Endelea mbele
until we reach destination.
mpaka tufike kuile marudio yetu.
Forget what we left behind.
Sababu yote uliacha kumgongo, sababu maisha yako ya jana,
Forget your past life. See yourself moving forward.
lakini ujitazame gisi unaendelea mbele.
Give yourself that courage.
Ujipatie ile moyo,
Be more zealous
ukuwe na ile roho ya moto
to confirm your call,
ya kwenda kuitika wito wako,
to confirm your election.
ya kuitika kuchaguliwa kwako.
So if you do this, you won't fall.
Na ukifanya hivyo hautaanguka.
Be proud to be a Christian.
Na ukuwe na ile kiburi ya kuwa Mkristo,
Be proud to be in a Christian family.
ukuwe na ile fieri ya kuwa ndani ya jamii ya Kikristo.
Don't look back.
Usiangalie nyuma.
If you don't, I mean, if you look back, you are not worthy for the kingdom of God.
Na ukiangalia nyuma haustahili kuingia ndani ya ufalme wa Mungu.
Our prayer is all of us to move forward.
Na maombi yetu ni kwa sisi wote tuende mbele.
Our prayer is all of us to meet again.
Maombi yetu ni sisi wote tukutane tena.
Our prayer is one day to be in the presence of God
Maombi yetu ni siku moja tukwende na uwepo wa Mungu na kumwabudu.
and to worship Him. May God bless you.
Mungu awabariki.